AFCON 2025. Tanzania yapewa dhamana ya historia. Je, itatimiza ndoto za Afrika? Leo nakuletea makala yenye maana kubwa sana ya AFCON ya 2027 ambayo itafanyika hapa Tanzania. Penye nia pana njia. Methali hiyo ndiyo iliyobeba taswira ya Tanzania, Kenya na Uganda baada ya kupewa heshima kuandaa fainali za kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON 2027. Hii si fursa ya kawaida, bali ni jukumu kubwa litakaloandika historia ya Afrika Mashariki kwa herufi kubwa na za dhahabu. Rais wa Shirikisho la Soka Afrika, yani CAF, ameonyesha imani kuwa mataifa hayo yapo kwenye njia sahihi ya maandalizi. Kauli hiyo imewasha moto na matumizi ya mamilioni ya mashabiki wa soka ambao wanaamini kuwa safari imeanza na sasa ni wakati wa vitendo. Asiyefanya maandalizi amejiandaa kushindwa. Maneno haya yanakumbusha wadau wote kuwa mafanikio ya AFCON hayapatikani kwa maneno matamu pekee. Yanahitaji viwanja vya kisasa, barabara bora, usafiri wa uhakika na huduma za afya na ulinzi imara. Dunia haitakuja kuona mechi pekee, bali itakuja kuiona Tanzania ilivyo. AFCON ya 2027 ni zaidi ya dakika 90 uwanjani. Ni dirisha la uchumi, ni safari ya wafanyabiashara kuuza bidhaa zao, hoteli kupokea wageni, vijana kupata ajira na sekta za utalii na kung'ara. Samaki mkunje angali mbichi. Maana yake maandalizi leo ndiyo yatakayozalisha mafanikio ya kesho. Kwa upande wa mashabiki, matarajio ni makubwa. Wengi wanaamini kuwa huu ni wakati wa Tanzania kuonyesha ukarimu wake unaojulikana duniani. Kidole kimoja hakivunji chawa. Hivyo serikali, TFF na sekta binafsi za wananchi wanapaswa kushirikiana bega kwa bega kuhakikisha mashindano hayo yanakuwa ya mfano. Wapo wanaosema changamoto hazitakosekana. Ni kweli, lakini panapokuwa na nia, hata mlima hugeuka njia. Kila changamoto inaweza kutatuliwa kwa mipango madhubuti, uwajibikaji na usimamizi wa karibu. Historia inaandikwa na wenye kudhubutu. Afrika Mashariki ipewe nafasi ambayo haijawahi kutokea. Hivyo Afrika Mashariki imepewa nafasi ambayo haijawahi kutokea. Bahati haiji kugonga mlango mara mbili. Tanzania inapaswa kuitumia fursa kuonyesha uwezo wa kuandaa mashindano makubwa na kuacha alama isiyofutika katika ramani ya soka la Afrika. Mwisho wa yote, jina jema haliji kwa bahati, hujengwa na matendo. AFCON ya 2027 ni mtihani wa uwezo, mshikamano na uzalendo wa Tanzania. Tukifanya maandalizi kwa umakini, dunia itaondoka ikisema kweli Tanzania imeweza.